Okay, it's Makaki TV, the home of any updates, na leo siku nyingine tukuja na hii fursa ya FIC. Lakini kwa hii video nitaenda kuelezea jinsi ya kuweza kutoa pesa kwenye akaunti yako. Kwa kama ni mara ya kwanza kuweza kupita kwenye account, nisaidie kuweza kusubscribe. Gusa maneno chini yameandikwa subscribe hapo. That tumeelewana. Okay, sasa jinsi ya kuweza kutoa pesa, ushaingia kwenye account yako kama hivyo. Gusa hapo chini kwenye alama i au katikati hapo, itakupeleka kwenye page kama inavyoonekana hapo. Utaenda kwenye toa. Kama ni mara kwa kwanza kuweza kutoa, itakwambia lazima uweke jina la au swali la usalama. Sasa maana yake nini? Lazima uweze kufanya verification ya account yako, ujaze taarifa zako za msingi kwa ajili ya account yako. Utaenda kwenye page kujaza taarifa zako kwenye hii page kama inavyoonekana hapo. Mfano sema jina halisi, utajaza majina ya usajili wa namba yako ambayo umejitumia kwa ajili ya kuweza kujisajilia kama yalivyosajiliwa, au jina la NIDA. Nadhani tumeelewana hapo. Okay. Itaenda kwenye kipengele cha pili, nasema jina la utani. Jina la utani utaandika ile username yako ambayo ulijisajilia na ambayo huwa anatumia kwa ajili ya kuweza kulogin kwenye account yako, username. Nadhani tumeelewana. Kama kwenye kile wakati wa kujisajili kile kipengele cha kwanza kile utaandika hapo ile jina ambalo ulitumia kwenye kipengele cha kwanza kabisa. Baada hapo ukiingia kwenye neno la siri watakuwa wanakuambia weka kwanza swali la usalama. Kwa utaenda mwishoni kabisa huko. Lakini hiyo kipengele cha tatu huwa kinafanyika pale ambapo unataka kuweza kuchange password. Kwa kama uchange password utaacha kama ilivyo. Nadhani tumeelewana. Kwa utaenda mwishoni kipengele cha mwisho ya swali la usalama, maswali ya usalama. Utachagua swali, mfano mimi nimechagua namba ya bahati. Nikaweka namba yangu ya bahati ni 222. Kwa hiyo unaweza kuchagua swali lolote ile kati ya yale maswali, lakini kumbuka swali na kumbuka na jibu ambalo umeliweka hapo, then verify. Nadhani tumeelewana. Kuna sio siku ya kipaimara, sio siku ya harusi, sio ni nini. Kwa hiyo utachagua swali ambalo utakuwa unalikumbuka na jibu utaweka ambalo pia utalikumbuka. Unaweza kaandika hizi information huwa unaandika sehemu, kwa sababu kuna kusahau, huwa unaandika sehemu. Unafanya hizi verification. Kwa kama unafanya kitu unaandika sehemu. Nadhani tumeelewana hapo. Okay. Utaweka hiyo namba na tarehe ya kuzaliwa, utaweka barua pepe kama inaonekana hapo, kama na Facebook account utaweka Facebook account. Hizi ni additional information, lakini kitu cha msingi sana ni jina la halisi, jina la utani, baada hapo jina, swali la usalama. Lakini utaenda kuna kipengele cha muhimu zaidi hapa ni kuondoa msimbo. Hiyo ndio kipengele cha kinachofuata. Nadhani tumekuwa kufanya hizi editing hapo kwenye account yako. Kujibu maswali ya usalama, kwa utaingia kwenye nini, kwenye kama unataka kuweza kuchange password utaingia hapo kwenye kipengele cha tatu, neno la siri la kuingia. Utaingia hapo, utachagua lile swali ambalo nilichagua pale, mfano namba ya bahati nitaweka 222 kama ndio namba yangu ya bahati kama inaonekana hapo. Baada hapo utaweka neno la siri la zamani kama nataka kuweza kuchange neno la siri au password ambayo natumia kwa ajili ya kuweza kulogin. Na kwa nitaweka ile neno la siri la zamani, then nitaweka neno la siri la sema ambayo naweza kulitumia, then nitathibitisha hilo neno la siri jipya au password mpya kama inaonekana hapo. Kwa so simple, vitu vya kuzingatia kwenye kutoa pesa ni hivyo. Hakikisha umeweka jina halisi, umeweka jina la utani, lakini kwenye swali la usalama na kwenye ondoa msimbo kwa mara ya kwanza. Hivyo ndio vitu vya kuzingatia sana. Okay, ukishafanya hicho kitu unaonekana kwenye account kuna baadhi ya information ishakuwa verified. Utaenda hapo kwenye amount inaonekana kwenye amount hapo, kiasi cha njia ya makato, utabinya hapo then utathibitisha. Okay, ukishafanya hizo binya ondoa msimbo, kamilisha taarifa sasa, ondoa msimbo kama hivyo. Kwa ukiona swali lolote kuna namba inapita kwa screen hapo, chukua njoo WhatsApp kwa ajili ya maelekezo zaidi. Then tuendelee na hapo, okay. So neno la siri la kuingia, ukibinya kwenye nini, kwenye ondoa msimbo itakupandia neno la siri la kuingia, utaweka password ambayo umetumia kwa ajili ya kuweza kuingia au ulitumia kwa ajili ya kuweza kujisajilia. Kama pengine umebadilisha, maana utaweka ile password ambayo ushaibadilisha kwa mara ya pili. Utaweka ile password ya mara ya pili baada ya kuweza kubadilisha. Baada hapo watasema andika, jibu maswali ya usalama, utachagua ile swali la usalama, then utaweka zile kodi zile utaziweka kama zilivyo. Baada hapo utaweka password za kuweza kutoa pesa. Na hapo hakikisha unaziandika hizo password za kuweza kutoa pesa, nywila za kutoa pesa. Nadhani tumeelewana hapo kwenye Kufanya nini, kwenye kuthibitisha hizo taarifa. Ushamaliza kwenye ondoa msimbo, ukitaka kuweza kutoa pesa sema ongeza kadi ya benki. Kwa lazima uandike taarifa za akaunti yako. Mfano hapa sema akaunti ya benki. Akaunti ya benki utaandika namba yako ya simu ambayo ulitumia kwa ajili ya kuweza kujisajilia na pia utakuwa unatumia kwa ajili ya kuweza kupokea pesa. Alafu utakwambia benki inayotoa, utaandika mtandao wa hiyo namba kama ni Vodacom au ni Tigo na tumeelewana, au Airtel, vyote vile utaandika hiyo namba, hiyo mtandao wa hiyo namba. Alafu unasema benki ya Amana, utaandika mkoa ambao upo. Na pia anasema andika benki ya jiji, utaandika jiji ambalo upo. Alafu anakuambia andika maoni. Maoni utaandika maoni lolote lile, mfano FSS ni nini, maoni yoyote ile utaandika hapo. Baadaye utathibitisha. Ushathibitisha hapo, maana itakuwa ushatengeneza tayari account kwa ajili ya kuweza kutoa pesa, ushaongeza kadi kwa ajili ya kuweza kutoa pesa. Kwa hivyo ndio vitu vya msingi sana vya kuweza kuzingatia. Ushafika kwenye page, watakwambia andika amount kwa ajili ya kuweza kutoa pesa. Utabinya hapo kwenye hapo inaonekana hapo kwenye mshale unaonekana hapo. Utaandika kiasi ambacho unataka kuweza kutoa, utaona pia makato itakuwa ni kiasi gani na utapokea kiasi gani. Kwa haya ni makato 5% ni makato ambayo yanakatwa na kampuni. Lakini pia wakati wa kutuma pia kuna makato ambayo yanakuwa yanakatwa, kwa usishangae. 5% ni kama ile protection, au ikitokea pengine kampuni mechi imelose, hiyo 5% kwa kama fidia. Nadhani tumeelewana hapo. Lakini wakati wa kutuma pia kuna makato kiasi ambayo kwa makato na mtandao. Okay, sawa, wakati ulipokuwa unaondoa msimbo pale kuna password ya kutoa pesa uliandika, kwa utaandika hapo, ndio utathibitisha. Kwa hiyo hivi. Okay, kwa hayo ni maelezo jinsi ya kuweza kutoa pesa kwenye akaunti yako. Zingatia vipengele. Ndio tumeelewana. Ukiwa na shida yote, unaweza kupitia hii video ambazo zipo ambazo nishapost kuhusu hii fursa, lakini kuna namba inapita kwa screen hapo. Lakini ukitamani kuweza kujua vizuri, unaweza kupitia baadhi ya video ambazo nishapost pia kwenye akaunti. Okay, lakini kama ushajiunga na una shida yoyote ile, una shida yoyote, pengine deposit au unataka kuweza kuweka pesa, unataka kuweza kuwekeza, unashindwa. Lakini pia kitu kingine, wakati wa kuweka mechi, nadhani tumeelewana hapo. Sio kila mechi ambayo unakuwa unaweka, kuna mechi ambayo unakuwa unatuma kila siku. Kwa hiyo check WhatsApp kwa namba hiyo. Okay, usisahau kusubscribe kwa mtu wa kwanza kupata kila makala.